Mwanahabari wetu Gladys Macharia.
Katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, mkurugenzi msimamizi wa kitaifa Abubakar Bin amemtaka waziri wa usalama kushauriana na wakuu wa dini na maimamu kabla ya kutangaza msimamo wa serikali kwa masuala yanayohusu dini, huku akisema kuwa tangazo hilo halikufaa kutangazwa kuweko kwa siku ya mapumziko siku ya Ijumaa. Viongozi hao pia walihimiza kutafuta ufasiri kutoka kwa mamlaka husika ya Kiislamu kabla ya kufanya tangazo lolote katika siku za usoni ili kuepuka kuwaondolea heshima Waislamu.
Tumesikitishwa sana na tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Waziri Kindiki kwa kesho ni public holiday. Public holiday inatolewa baada ya kukamilisha siku 30 na kesho ndiyo siku 30, leo ni 29. Na hii public holiday ilikuwa ikitolewa baada ya kukamilisha siku 30 kuanzia wakati wa ukoloni mpaka tumepata uhuru miaka 60. Tunashangazwa sana kwa nini siasa zinaingizwa katika mahali ambapo haistahiki. Sisi tunamwambia waziri mara nyingine iwe atakuwa na kutega sikio kusikiza maoni ya Waislamu wengine, hasa hii Kenya Fatwa Council, kwa sababu lengo na madhumuni hii chama ni kuangalia fatwa, na tunaona tangazo la public holiday iliyotolewa itawagawanya Waislamu badala ya kuwaunganisha Waislamu. Tumesikitishwa sana na tunamwomba Mheshimiwa Waziri aombe msamaha.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amewasuta wahudumu wa afya na wafanyikazi wengine wa afya wanaotishia kugoma kutokana na ukosefu wa mishahara. Akizungumza huko Nyakwat, eneo bunge la Kapenguria, Moroto amedai kuwa sharti serikali mpya ipewe muda zaidi ya kujipanga na kuendesha shughuli zake pasipo na changamoto.
Kwa hivyo nataka niambie wale wanafanya kazi ya serikali, msiwe na wasiwasi. Sisi ni wazee, hata niko komiti ya budget na procurement. Wakati tunakaa tunaona hapa, lakini kwa sababu nimekuwa na experience, hatuwezi kulaumu kwamba hii serikali, najua yule mjinga ndiye anaweza kusema hii serikali imeshindwa. Inashindwaje na bado unaona wanapangia watu mambo mazuri kama ambayo inaendelea sasa. Ukisikia magari watapeana ya security, ya administrators ili wapate kufanya kazi, peana madawa kwa hospitali. Hiyo watu wamejipanga, lakini sasa kwa sababu wenyewe hawajakaa chini, hiyo ni kama sasa ile msichana umeleta kwa nyumba hajui ndani pale. That's why unasema the older broom, ile kifagio ya zamani ndio unajua kona yote ya nyumba.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.